Nilifuatwa nyumbani na kuambia kwamba mama mdogo, kule nyumbani kwetu kuna mtu ametupa mtoto na mtoto amefariki. Nilichokifanya mimi nikanyanyuka kama mzazi, kilikuwa imeniuma. Nikaenda mpaka ile sehemu ya tukio, nimeona katoto kazuri kametupwa, kameshafariki na kishaanza kuvimba. Na yule mtoto anaonekana sio muda mrefu. Kwa mimi mzazi naelewa yule mtoto ana siku 3 toka azaliwe. Ndio hivyo tukashuhudia shuhudia pale, akaja mwenyekiti akapiga simu polisi, mapolisi wakaja wakakichukua kiumbe wakaenda kuhifadhi. Ndio hivyo tulichokiona sisi wazazi. Kwa mimi binafsi imeniuma sana.
Tulikuwa tunakiomba hiki kitendo serikali ichukue hatua kwa kina mama ambao walitelekeza mtoto kama hivyo. Leo tumemwona hapo mtoto katupwa. Tunaomba nao wakina baba washirikiane kwenye tatizo kama hili, kwa sababu wakina baba wanawapa wanawake mimba alafu wanakuja wanatelekeza. Wakishawatelekeza ndio mwisho wa siku wanakuja kutupa watoto. Ila tunaomba sisi wakina mama jamani, tujitahidi tulee watoto, tusitupe watoto. Na serikali tunaiomba yani juu chini ishikilie waliofanya tukio hili wachukuliwe hatua.
Ni mwanamama tu anaweza kama mtu mzima tu mkubwa, mtu wa kuzaa, mume wake kamkimbia, ana mimba akamwacha, akafanya kitu kama hichi. Umeona? Kwa hivyo vitu vinakuwa sio vizuri sana. Na hata sisi wanaume mara nyingi tunatakiwa tuwe wavumilivu, tusikimbie familia zetu. Unaweza kukuta mtu mke wake tu mazingira anazaa, yani unakuwa na watoto wengi wengi nini, unashindwa. Kwa hiyo mtu anaamua kuondoka. Kwa hiyo mtu anaamua kukaa na ujauzito wake, anashindwa, uvumilivu unamshinda, anafikia hatua kujifungua, akafanya kitu kama hichi. Kwa hiyo hichi kitu mimi nimekiona ni kitu kibaya sana.
Ametupwa ndani ya kisafuleti ambacho cha unga cha kilo 5, wamekitupa katikati ya msingi ambao unaonekana hapo. Lakini kwa bahati nzuri au mbaya, kuna watu msingi wanatumia kwa matumizi mengine ambayo ya kuoshea mifuko ya visafuleti kwa ajili ya kutengeneza maturubai. Wakasikia harufu na kunguru wengi walikuwa wanadonyoa ule mfuko kwenda kuangalia, wakakuta kuna kitoto. Walichokifanya, wamekitoa kile kitoto wakakiweka pembezoni hapa na kupewa taarifa kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mwembesongo, lakini pia nikashirikiana na mwenyekiti husika wa mtaa Mtawala, ambaye jambo lilikuwa ni katikati ya Mtawala na Mwembesongo. Kuhusiana na tukio hili, naihusia jamii isiwe ikawa inafanya ukatili kama ukatili ambao uliotokea. Yaani ni bora kama mtu anaona muda wa kuzaa bado atumie hata uzazi wa mpango kuliko kuzaa na kukitupa kitoto. Huu ni ukatili, ni wa ajabu, ni wa ajabu na upendezi katika jamii.